Salamu za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alitarajiwa kuja mwenyewe hapa kuja kukabidhi ahadi yake ya shilingi milioni 500. Lakini imempendeza, amenituma niwape salamu nyingi sana za pongezi kwa timu ya taifa yetu, timu yetu ya taifa, Taifa Stars, kwa hatua hii kubwa walioifikia. Lakini vile vile ninazo salamu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, naye pia amenituma kuleta salamu zake kwenu za pongezi. Lakini pia viongozi wawili wameungana na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, ambaye pia na yeye amenipa salamu nyingi kwenu, na hasa salamu hizi ni za pongezi kwa kufikia hatua hii muhimu ambayo sasa Watanzania tunatembea kifua mbele. Na mimi binafsi niungane na viongozi wangu wakuu kwa kuipongeza timu yetu ya taifa kwa kutupa raha wa Tanzania ndani na nje ya nchi yetu. Lakini kimsingi Mheshimiwa Rais amefarijika sana kwa hatua hii kubwa ya viwango vya mpira wa miguu hapa nchini, na ana matumaini makubwa timu yetu ya taifa itaenda mbali, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia pia na timu nyingine zote zitafika kwenye ngazi ya kitaifa kama hatua ambayo ameifikia timu yetu. Tujipongeze pia tena sisi wenyewe. Ndugu wana michezo na Watanzania wote, sina shaka mtakubaliana na mimi kuwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anastahili kupewa pongezi kutokana na maendeleo ya michezo hapa nchini, jitihada zake za makusudi za kuhamasisha michezo, jitihada zake za makusudi za kuhamasisha wachezaji, lakini jitihada zake za makusudi za kuongeza pia hata bajeti kwenye wizara inayohusika michezo ni budi tumpongeze sana. Sote tumeshuhudia Mheshimiwa Rais akifanya mambo makubwa katika kuhakikisha kuwa maendeleo ya sekta hii muhimu na adhimu ya michezo yanafikiwa. Hata leo tumekutana hapa ni kutokana na jitihada zake za makusudi za kuinua mchezo wa soka hapa nchini. Mheshimiwa Rais amekuwa kinara katika amsha amsha katika michezo zilizoongeza hamasa na wachezaji wetu katika mashindano mbalimbali. Shamra shamra pia ni utekelezaji wa vitendo vya ahadi mbalimbali ambazo amekuwa akizitoa kwa timu zetu mbalimbali, na leo hii tutashuhudia kutunukiwa kwa wachezaji wetu shilingi milioni 500 baada ya kuwa wamefuzu AFCON 2023. Mheshimiwa Rais ametimiza ahadi yake na niko hapa kwa kazi hiyo ambayo tutaifanya baada ya maelezo haya. Lakini pia leo nimefanya kazi ya kukagua ukarabati wa uwanja wetu. Nimefurahi kazi nzuri inaendelea kwa hatua ya awali, na ukarabati huu utaendelea pia na awamu ya pili. Awamu hii ya kwanza ni marekebisho makubwa ya vyumba vinne vya kubadilishia nguo, lakini vyumba vinavyotoa matangazo, maeneo ya matibabu kwa wanamichezo. Tumeona pia eneo ambalo litakuwa linaonyesha vitendo vinavyoendelea uwanjani kwa kutumia mfumo wa video na kubaini yale yote yanayoendelea uwanjani. Kazi hiyo inaendelea, na maandalizi ya mchezo wetu wa tarehe 20, mchezo na timu yetu pamoja na timu ya Al Ahly kutoka Misri. Maandalizi haya naweza kutamka kuwa nimeridhishwa, kazi nzuri inaendelea. Ikiwa tu maandalizi haya, nimepata taarifa kwamba timu ya Simba na uongozi wao nao wamechangia pia katika matengenezo haya kwa kuleta furniture baadhi ya vyumba ili kuharakisha maandalizi haya kwa mchezo wa tarehe 23. Ombi langu kwa uongozi wa Simba na mheshimiwa mwenyekiti huko hapa, tumeona furniture mzuri mnaziweka kule ndani, baada ya mechi siziondoe, ziendelee kubaki hapa hapa. Manake yoyote za kutokea siku hiyo, ingawa hatuombi, lakini msikasirike mkaondoka na furniture. Mziache ziendelee kutumika, na huo utakuwa mchango wenu, na sisi serikali tutaendelea kutambua mchango wenu. Na kama ambavyo sasa mnaendelea, nitamke wazi, tumefarijika kusikia kwamba mmeweka mchango wenu wa kuharakisha maandalizi haya ya AFCON ya mchezo huu ambao utachezwa tarehe 20, na naamini Watanzania tutaungana pamoja kuja kuisupport timu ya Simba iweze kushinda na ivuke hatua ambazo tunaitarajia, iwe ndio sifa ya taifa letu. Tuwapigie makofi Simba Sports Club. Ndugu wana michezo, ni ukweli kuwa katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia, sekta ya michezo imeendelea kung'ara na kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Sote tumemsikia Mheshimiwa Waziri wa kisekta akitoa taarifa yake kuhusu mafanikio mbalimbali yaliyopatikana katika michezo kadhaa, na wadau wa michezo wote mko hapa. Mafanikio haya ambayo tunayapata kupitia michezo hii ni lazima tuyaendeleze sote kwa pamoja. Viongozi waliopewa dhamana kusimamia vilabu au taasisi za michezo hiyo na ubunifu wao waendelee kuongeza nguvu ya kusimamia michezo husika ili timu zetu na wachezaji wanaoshiriki kwenye michezo hiyo waendelee kutuletea heshima taifa hili. Tanzania ni moja kati ya nchi zenye vipaji vingi kwenye michezo mbalimbali. Tanzania ni nchi ambayo pia inaweza ikachangia kwenye ubora wa michezo mbalimbali duniani. Tunatambua soka la wanawake na la wanaume nchini sasa limekuwa, mchezo wa ngumi kwa wanaume na wanawake unaendelea kushamiri na mataifa jirani yanatambua. Mchezo wa riadha umeendelea kulitambulisha taifa hili kwa mashindano kwenye ngazi ya kimataifa. Basketball tumeona jitihada, lakini pia kuna kombe la taifa linalochezwa kila unapofika mwezi wa 11. Lakini pia mchezo wa wavu, mchezo wa gofu, mchezo wa karate na michezo mingine, yote hii ikiunganisha wanawake na wanaume. Katika hili naomba tujipongeze wenyewe tena. Ndugu wana michezo, mimi nataka niwahakikishie serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ina utashi wa kisiasa katika kuendeleza michezo, na ndio kwa sababu rais wetu aliamua wizara hii kuiunda vizuri. Awali ilikuwa inaitwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini aliondoa habari akaiweka kwenye wizara nyingine ili wizara hii iwe ya utamaduni, sanaa na michezo pekee. Huu ni utashi wa kisiasa unaonyesha dhamira ya wazi rais wetu kuhakikisha kuwa tunakwenda kufika kwenye hatua ambayo mataifa mengine wameyafikia. Ndugu wana michezo, jitihada ambazo zinaendelea ambazo na nyie pia mmeendelea kuzishuhudia, rais wetu mara kadhaa amekuwa akitenga muda wake kuwakaribisha wachezaji Ikulu, kupata chakula cha pamoja, kufanya majadiliano, kupokea changamoto za michezo, lakini pia na kuruhusu shughuli za michezo ziweze kuendelea. Hili ni jambo kubwa sana ambalo rais wetu analifanya kwa kuongeza chachu, morali na hamasa kwa michezo wetu na timu zetu. Unga mkono. Pia mama yetu Mheshimiwa Rais amekuwa akihamasisha timu na vilabu vyetu vinashiriki mashindano ya kimataifa. Mpango huu bado ambao unaendelea, na ameendelea kuthibitisha kuwa sababu na nia ya kuendelea na mpango wa goli la mama anazo na ataendelea na mpango huo kwa timu ambazo zitafuzu kwenye mashindano katika ngazi ambazo pia amezieleza awali. Mheshimiwa Rais amesema timu zote zitakazoshinda kwenye maeneo haya ataendelea kuziratibu, na mpango huu wa goli la mama ambao unaratibiwa na ndugu Gerson Msigwa ambaye sasa ni katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, akipeleka ujumbe wa rais kwa timu ya wanawake ya Twiga baada ya kuifunga timu ya Ivory Coast, na lakini pia amezitangaza timu ya Yanga, Simba, JKU, Singida Fountain kupewa zawadi hiyo ya goli la mama endapo zitatinga robo finali. Kwa hiyo mama bado amedhamiria, na sisi tunashukuru kusikia haya na dhamira hiyo. Ndugu wana michezo, historia inaonyesha kuwa hii ni mara ya tatu ya timu yetu ya taifa kufanikiwa kufuzu mashindano ya AFCON. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 1980 na likafanikiwa tena kufuzu baada ya miaka 39, yani mwaka 2019, na mwaka 2023 timu yetu imefuzu tena kwa tofauti ya miaka 6. Kama wahenga walivyosema, dalili ya mvua ni mawingu. Kufuzu kwa timu yetu kwa tofauti ya miaka 6 ni dhahiri kuwa litaendelea kukua na kwamba tutarajie muda utakuwa ni wa muda mfupi mfupi mpaka ifikie kila msimu itakuwa inashinda kuingia kwenye hatua ambayo sasa imefikia. Nawapongeza sana wanamichezo kwa mafanikio haya. Bado Watanzania na wadau wa michezo wana matumaini makubwa na timu yetu ya taifa kwamba itafikia hatua ya mbali na itachukua kombe na hata lile la dunia tutalifikia. Swala kujiuliza wao wanawezaje na sisi tunashindwaje? Nataka niwaambie tunao uwezo wa kushinda kombe hilo. Ndugu wanamichezo, timu yetu kufuzu kushiriki katika mashindano ya AFCON ni jambo moja, lakini kufanya vizuri zaidi katika mashindano hayo ni jambo jingine. Watanzania wote kwa ujumla, dua zetu na matamanio yetu makubwa sio tu kushiriki katika mashindano hayo makubwa barani Afrika, bali timu yetu ya taifa ifanye vizuri zaidi, ikiwezekana ichukue kombe hilo. Kumekuwa na maoni, mawazo na mitizamo mbalimbali ya wadau wetu wa michezo wakishauri kujifunza kutoka mataifa ya wenzetu, hususani majirani zetu kama vile Burundi, Congo, DRC, kuona namna bora kuendeleza vipaji vyetu vilivyopo na kuibua kwa kutumia kila rasilimali tulizonazo ndani na nje ili kuhakikisha kwamba timu zetu zinafanya vizuri. Kwa nini nimetoa mfano wa nchi ya Congo na Burundi? Leo hii vilabu vyetu vya ligi kuu na daraja la kwanza, tuna idadi kubwa sana wachezaji kutoka kwenye nchi hizo wakichezea kwenye vilabu vyetu, tofauti na sisi kuchezea kwenye nchi hizo. Kwa hiyo tusiishie tu kusajili wachezaji wao kuja kuchezea timu zetu kwenye Premier League na First Division. Lazima tujue kwa nini wamefikia hatua hiyo inayotupelekea sisi kwenda kuwafuata wachezaji wao. Kwa nini timu zetu, coaches wetu watoke Burundi, Kenya na Uganda, na sisi makochi wetu hatuwaoni kwenye nchi hizo? Hili ni swali muhimu sana kwa wadau wa michezo na viongozi wa michezo na makochi. Mko hapa, kochi Julio na kuona hapa na makochi wengine wako kule nyuma. Kwa nini nchi yetu makochi wetu hawaperform vizuri na vilabu vinalazimika kwenda kuwachukua makocha nje ya nchi? Inawezekana hawaperform, lakini tuwaamini.